Mimi niko ndani mara moja.
Haya sawa. Nenda Vanessa kachukue begi lako sawa? Vanessa. Sikiliza nikwambie. Ukimwambia kaka yako kuhusu hili, atakufanya kitu kibaya.
Shoga yangu, haya ndo matunda yale nilokuwaga nayasema.
Wewe kwa kula wewe. Hivi jua kama haya matunda yanalewesha.
Bwana, mimi nayapenda mwenzio.
Haya sawa.
Sema yanaonekana magumu.
Lakini mbona kama bado hajaiva?
Hajaiva hata wala hajakoma. Nimeokota hili moja hapo chini.
Hivi basi nichuma hata cha kuchezea nyumbani.
Sawa.
Hivi shoga yangu, wewe hiki kijiji unakielewa kweli?
Shoga yangu, sasa ukisema hichi kijiji mimi nakielewa, mimi nakuwa sikuelewa. Hebu tuende kwenye mada.
Yaani kuna mambo yanatokea hapa kijijini mpaka mimi sielewi kabisa. Unajua kifo cha mamake na Kichele kinashangaza watu sana hapa kijijini.
Wewe shoga yangu umewaza nini?
Nimewaza mambo mengi sana. Unajua juzi nilikuwa nimelala ndani. Lakini cha kushangaza nikajikuta nipo kisimani asubuhi na matope mwili mzima. Hadi haya mambo yanatokea hapa kijijini mpaka mimi sielewi.
Sasa shoga yangu usijali. Kuhusu kifo cha mamake Kichele achana nacho kwa sababu ni mambo ya nyuma na tayari yashapita na watu tumeshasahau.
Umesahau wewe, lakini kinaumisha watu wengi hapa kijijini.
Bwana usifanye hivyo.
Yaani wewe chukulia kwa mfano kama ni mama yako hajaumwa wala hajaonyesha dalili kwamba ataumwa leo au kesho. Ghafla unarudi unakuta amelala. Unaweza kujichukuliaje?
Bwana tuachane na
Sawa. Lakini mimi nilikuwa na shida moja. Nilikuwa naomba unipeleke kwa mganga kama kuna mganga unamfahamu.
Shoga yangu usijali, nina mganga wangu huyo. Ni moto wa kuotea mbali, hata usijali, hapa ndo umefika. Ukisikia kufika ndo hapa. Sijui unanielewa. Wewe jiandae muda wowote, muda wowote mimi nakupeleka.
Wewe tena.
Kwa mimi nakuepisha wapi kama unavyonijua shoga yako? We?
Sawa, lakini kuna kitu kinanipa wasiwasi. Mambo ya waganga umechangamka, lakini mambo ya kifo cha mama na Kichele umepoa. Shida nini?
Bwana shoga yangu, mimi hayo sio mambo yangu, hata sitaki kusikia.
Sawa. Basi nipeleka lini sasa niambie?
Nimekwambia muda wowote, hata saa hizi au kesho asubuhi, sawa.
Sawa, basi kesho asubuhi utanipitia.
Usijali shoga yangu, hapo hapo, hayo ndo mambo yangu, hivyo ndivyo ninavyotakaga mimi. Yaani hapo umeshika pabaya. What? Kesho asubuhi usizingue tafadhali na kuomba.
Sawa. Tuwai bwana, tunajua tena kijiji chetu hiki. Wasije wakatufuata hadi huko wakatulaza huku huku, tukashangaa tumekufa.
Yaani shoga yangu, leo umejua kunifurahisha wewe hapo uliposema tu twende kwa mganga. Mimi hiyo kazi yako kesho tu inaisha, utaniambia. Sawa bwana, usijali. Hayo mbona mambo madogo tu kwangu.
Bwana Nice.
Ndio kaka.
Niambie ndugu yangu.
Nilichokukwambia da. Sema nini kaka, maisha yamenipiga.
Na bwana kwa sababu kila siku maisha yamekupiga, kila siku maisha yamekupiga.
Si unaniona hata kwa mimi sio.
Ni ujana mwingi.
Hakunaga ujana wa hivi. Sio kwamba ni ujana, hela mali sina.
Ila nini nikwambie kitu ndugu yangu?
Ndio.
Mimi kuna jambo mwanangu linasumbua sana kwenye kichwa changu.
Kitu gani kaka? Unajua hata ulipotokea huku.
Ndio.
Umeonekana ni mtu mwenye mawazo sana.
Unajua fika toka afariki mama.
Ndio.
Pale nyumbani sasa maisha yamekuwa vurugu vurugu. Ndugu wangu amekuwa jeuri.
Ndio.
Mara sio ananiambia anaota ndoto za ajabu ajabu. Mara anamjia anamwambia mimi sijafa. Sasa hivi vitu vinaniweka katika ukakasi fulani na shida hata kuelewa nifanye nini.
Ndugu yangu.
Ndio.
Kuhusu kwamba mdogo wako anaota ndoto za ajabu, mara mamako hajafa. Ni kama vile kuna kitu kifo cha mamako tu, yani alivyokufa, yani sielewi elewi, maana hakuumwa, alikuwa mzima wa afya.
Tena hilo ndio linaloniumiza mimi kichwa sasa.
Mdogo wako anaota ndoto mara aseme amemuona. Kwa sababu gani?
Ndio.
Mamako tu ameanguka tu mara damu tupu.
Hapo ndugu yangu ndo najiuliza nifanye nini? Yaani hapo kichwa kile, yani kichwa hiki bado kinawaka moto.
Hapo ndugu yangu mimi ninachokushauri.
Ndio.
Nenda kwa mtaalamu. Uzee swala ndugu yangu. Swala nzito hili.
Ili akaangalizia angalizia akapiga ramli.
Unajua ndugu yangu, mimi sijawahi kwenda kwa mtaalamu hata siku moja na sijawahi kufikiria hata siku Hata siku moja.
moja. Kwa sababu hata wazee walisema lisemalo lipo, kama alipo linakuja.
Ndugu yangu, ngoja mimi nikuache na ufanyia kazi ushauri wako.
Haina shida.
Basi shukrani basi. Nikifika nikaangalie mpira kidogo hapo kati hapo.
Sawa kaka, mimi sio mpenzi wa hiyo timu inayocheza leo. Ngoja mimi basi nikashtue shtue akili nini.
Au sio? Basi poa, haina noma.
Oh, ngoja mimi nikalisi.
Mchawi anaua lakini analia muongo huyo, muongo huyo. Mchawi anaua lakini analia muongo huyo, muongo huyo. Mabinti zangu.
Ndiyo mganga.
Karibuni na wasikiliza.
Asante. Mganga.
Ndiyo.
Mimi kuna shida moja inanisumbua.
Hiyo shida gani?
Jana wakati nimelala ndani. Lakini asubuhi nijikuta nipo kisimani afu nina matope mwili mzima. Sielewi nini kinaendelea.
Wakuru kutoka Bakongo, wasikilizeni mabinti hao. Nyie mabinti.
Ndiyo mganga.
Kuna mtu mlikutana naye njiani na mkamsalimia, mkimwona mnamjua?
Ndiyo mganga.
Hata akitokea hapa mnamfahamu?
Ndiyo.
Mna uhakika?
Ndiyo.
Nyie ndio mnaifanya mnafuatilia mambo yasiyowahusu. Mnapenda kufuatilia mambo ya watu eti. Mnashindwa kufanya kazi zenu. Kazi kukaa kwenye vijiwe kujadili mambo yasiyowahusu, si ndio? Sasa hili ni onyo. Mkirudia tena ni kifo. Toka! Washenzi nyie, toka! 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 Mnaenda kucheza na sisi eti? Wapumbavu wakubwa nyinyi.
Faida ya wachawi.
Kurudisha maendeleo ya watu nyuma.
Faida ya wachawi.
Kurudisha maendeleo ya watu nyuma. Mkuru mkurunge.
Aya.
Mkuru mkurunge.
Aya. Sikilizeni waambie vijana wangu.
Ndio.
Nimewaita hapa kwenye hiki kikao.
Ndio.
Kuna jambo nataka niwaambie.
Jambo gani hilo mkuu?
Yule kijana anayeishi naye yule Kichele yule.
Ndio.
Anataka kwenda kwa mganga kujua mama yake kafariki kwa nini. Na nataka ajue kilichosababisha kafa ni nini.
Mkuu, hilo ni tatizo kubwa sana.
Kubwa sana.
Inabidi tumshughulikie mapema.
Ni kweli, ndio maana nimewaita hapa.
Kabla hajafika kwa mganga.
Ndio maana nimewaita hapa ili niwaagize mkamlete atusaidie kazi kufanya kazi nyingine, kwa sababu mimi naona anataka kunipanda paka kichwani.
Lakini mkuu, inabidi tumchukulie hatua haraka iwezekanavyo.
Kwanza anaendaje kwa mganga kujua mama yake kafa kwa nini? Kwa nini asingeacha? Angepotezea tu.
Mkuu, unajua tukiruhusu aende kwa mganga tutaaibika
sana, na ndiyo maana nataka muende, mkienda kumchukua mumlete tusaidie kazi nyingine, atapiga kazi shamba mpaka akome
na kutukusanyia mazao mkuu.
Kama kawaida.
Hizo kazi azifanye.
Tena akisumbua namuweka, utakuwa unamkalia kila siku. Twende tuondoke.
Jiona mjanja sana.
Aliona anajua kutoa ushauri sana.
Maskini ya Mungu kamelala hata kaelewi. Kajikuta na kamdomo mdomo. Sasa ameuponza.
Sasa leo atauona upande wetu wa pili.
Ili tuondoke naye.
Sawa.
Karibu mshirika mwenzangu. Asante. Karibu sana.
Asante, yani mkuu, kila siku siku zinavyozidi kwenda unazidi kunawiri.
Unajua nyama tunazokula tamu kama nini?
Tena vile vitoka vitoto vichanga vichanga vile viteketeke.
We, vitamu vina mafuta hivyo. Sasa sikiliza nikwambie mshirika mwenzangu. Unajua mimi kuna jambo yani sijui hata nianzie wapi.
Mpaka inaonekana zito mkuu. Mpaka unaona unalitolea cha kulisema.
Ni nzito sana kwa sababu mimi mwenyewe linanipa mawazo. Unajua wakati nilikuwa natoka na mama yake na Vanessa, mimi nilishamtengeneza kila kitu, lakini cha ajabu Vanessa akamuona mama yake kama nani mpaka muone.
We.
Ni jambo ambalo yani linaniumiza sana akilini kwangu, nikaona nikwambie nawe mshirika mwenzangu.
Yaani mkuu, huyu mtoto inabidi umdhibiti mapema sana kabla hajatuletea matatizo kwenye chama.
Na hilo ndio ninalolifikiria kufanya hivi. Yaani unavyoniona mimi mtoto ananichanganya mpaka basi na sielewi nafanyaje. Wewe acha tu.
Kwa unataka kuniambia Vanessa amemuona mama yake?
Si ndio na mimi nashangaa hapo. Amemwonaje mwonaje wakati mimi nishamtengeneza kila kitu.
Hii kitu haiko sawa. Anawezaje kumuona wakati mtu wa kawaida hawezi kumuona kabisa yule dada yako? Hamna mtu ambaye anaweza kumuona zaidi ya sisi wachawi au ni mtu mwingine.
Yaani hapa sielewi atanifanyaje. Wewe unaona tufanyaje? Najua mtoto huyu nikikaa kimya atanipanda mpaka kichwani.
Yaani mkuu, mimi hapa cha kushauri, ili jambo inabidi ulifuatilie na uliwekee maanani, mara inaweza likatuletea matatizo kwenye chama.
Kabisa maana huyu mtoto wa moto. Yaani mimi kwanza nashangaa. Mimi natoka naye tu. Yeye huyu hapa. Afu cha ajabu kaita mama. Amemwonaje onaje?
Unajua mkuu, kwanza unapoanza kuniambia hizi taarifa yaani umenitisha.
Kwanza huyu mtoto nikiona ananipanda sana kichwani, nitakachokifanya sasa inabidi tu nimmalize, kwa sababu sipofanya hivyo atanipanda kichwani huyu mtoto.
Ila mkuu umenitisha kwa hizi taarifa.
Si ndio maana nikaona kwamba nikwambie wewe tujue tunafanyaje.
Lakini mtoto yani mimi mpaka saa hizi najiuliza. Unajua mimi bado sijapata majibu. Atawezaje?
Kwanza siku yenyewe aliinuka alikuwa anaenda wapi? Unajua ananipa mawazo. Atanivurugia mipango yangu yote. Maana mipango saizi ishaanza kutiki. Alafu sasa nataka ivuruge. Sasa mimi nikiona ananipanda kichwani mimi namtoa toka, yaani namuua. Alafu kitu kingine, kaka yake hajui jambo lolote, anajua Vanessa nakaa naye vizuri tu.
Na bora wewe mjinga hivyo hivyo. Sasa wewe njia ndio utumie sasa kumdhibiti yule mtoto. Maana kakake anakuwa hajui chochote.
Na nikiona kakake anataka ajue cha kufanya, namtilia dawa anakuwa naye haelewi kabisa.
Wewe wa moto wewe mkuu wewe.
Itabidi nifanye hivyo, sina jinsi kwa sababu naona huyo mtoto ataka unipanda kichwani.
Mkuu. Basi mkuu wangu na akili sana.
Eti. Sawa.
Haya mkuu, ngoja mimi niende.
Haya, haina shida.
Haya, baki salama.
Haya, karibu. Asante. Huyu Vanessa. Huyu Vanessa.
Ndio yeye huyo.
Huyu mtoto mdogo sana kwako.
Oa. Uko naye huyo. Sana uko naye. Mtoto mdogo sana huyo.
Uko naye.
Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata kazi mpya Kichele TV.